Nam, hujambo na karibu. Huu ni Mshikemshike, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Raundi ya 18 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea Jumatatu ijayo ya Februari 10 kwa kuwashuhudia wananchi Yanga wakikipiga dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameomba mashabiki wao kujitokeza kwa wingi siku hiyo, ikiwa ni hamasa kuelekea maadhimisho ya miaka 90 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo.
Maandalizi yalishaanza baada ya kumalizika mchezo dhidi ya KenGold na ligi, kwa sababu mechi ni back to back. Sisi Young Africans tulishaweka dhamira ya kushinda kwenye kila mechi ambayo tunacheza. Kwa hiyo maandalizi ya huu mchezo, japokuwa tunafahamu utakuwa mchezo mgumu kutokana na nature ya JKT Tanzania wakiwa kwenye uwanja wao. Last season pale tumecheza tumepata pointi moja, jambo la kutamani litokee kwa msimu huu. Kwa hiyo tunakwenda Jumatatu dhidi ya JKT Tanzania inshallah kwa nguvu moja, kwa umakini mkubwa na tahadhari ya hali ya juu, tuweze kucheza kwenye mchezo mzuri, tuweze kupata matokeo mazuri. Niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu Young Africans, kwa kuwa siku hii pia uongozi wa klabu Young Africans utatoa zawadi ikiwa ni sehemu ya kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho cha klabu yetu ya kutimiza miaka 90. Basi tuje kwa wingi uwanja wa Mbweni, tuungane pamoja, tuishangilie timu yetu, na pengine unaweza kuwa wewe akawa rafiki yako ambaye akapata zawadi ya miaka 90 ya klabu Young Africans ambayo uongozi utaiandaa. Na hii ni surprise, anaweza akapewa yoyote yule, na hatujatangaza ni kwa mtindo gani watapata. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Young Africans waje kwa wingi Mbweni. Haya mambo ya mapato tuyaache, focus yetu iwe kuisupport team, tupate pointi tatu, tuendelee kusalia juu ya kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Wakati huo huo, Yanga imefurahia kitendo cha watani wao wa jadi Simba na wapinzani wao wa karibu kwenye mbio za ubingwa kupata sare dhidi ya Fountain Gate kwa kile ambacho wanaamini kinawaongezea nguvu kwenye mapambano ya kutetea taji lao, wakiwa kileleni kwa tofauti ya alama moja tu, na wote wameshacheza mechi 17 mpaka sasa.
Sare ile ambayo imepatikana siku ya jana ni sare ambayo imetuweka sisi sasa kwenye nafasi ya kwanza vizuri. Matokeo ya Fountain Gate yamekuwa na faida kwa Young Africans kukaa kwenye nafasi ya kwanza vizuri. Sasa matokeo yale, japokuwa tumefurahi, lakini sisi kama Yanga furaha hii ambayo tumeipata ni furaha ambayo ndani yake sasa tunaiongezea hamasa kubwa, tunaongeza sasa userious mkubwa na kuhakikisha sasa ile kampeni yetu ya gusa achia, twende kileleni. Tumeshafika kileleni, sasa ni gusa achia, tubaki kileleni mpaka mwisho. Hiyo ndio kampeni ambayo wanayanga tunakuja nayo, na inshallah tutakwenda kucheza kila mechi kama fainali kuhakikisha tunatimiza malengo yetu. Ligi bado mbichi sana, ni mapema sana kusema tayari Yanga ameshakuwa bingwa. Bado kuna mechi nyingi mbele za kucheza, na hizi mechi nyingi za kucheza zinaweza kutokea lolote hapo katikati. Ili kuepuka hayo mambo, ni lazima kama taasisi tuwe imara, kuanzia viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wetu. Tuungane sasa, tupigane dhidi ya lengo moja la kuutetea ubingwa wetu wa ligi, baadaye tupigane kuutetea ubingwa wetu wa kombe la CRDB. Hakuna anayeweza kutupambania msimu huu kama sio Yanga wenyewe. Imeshathibitika msimu huu tuna maadui wengi wa kila namna, wa kila rangi, lakini hao wote hawataweza kufua dafu kama Young Africans Sports Club ikiwa kwenye lengo moja, tukashirikiana, tukashikamana, tukasonga mbele kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na tunaipa timu yetu ubingwa msimu huu.
Baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga waliopo Dar es Salaam wamefurahishwa na timu yao kupindua msimamo wa ligi dhidi ya Simba na kwa kileleni kwa tofauti ya alama moja, huku wakilingana idadi ya michezo. Lakini undani wa taarifa hiyo na mwenzetu Omari Suleiman.
Mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wametamba kweli kweli baada ya mtani wao kusuluhu katika mchezo wao dhidi ya Fountain Gate na wakionyeshwa kufurahi kwa matokeo hayo. Wenyewe wasema sasa ni muda wao wa kutamba na kusalia kuwa kileleni.
Young Africans kwa mashabiki watemee kitu kizuri na wahakikishe wanaisupport Young Africans, na waliokuwa na Young Africans sasa hivi watauona moto wa Young Africans wanafanya nini ndani ya Dar es Salaam.
Mungu kajibu majibu yale, wamejifunga wenyewe, sasa wako chini. Hii ni double indicator. Wale madereva wanajua double hazard, yani bye bye.
Tumewashia double hazard bye bye. Sasa kinachobaki sisi tukutana na yeye, tukimpiga yeye takuwa juu kwa pointi 4. Hiyo ndo basi tena hiyo.
Kwa hiyo sisi tunachosema kama Young African tuko vizuri na hatuna wasiwasi. Nao watani zetu sisi tunaombea wabaki katika nafasi ile ya pili, wasirudi tu kama mwaka jana wakabaki kwenye nafasi ile ya tatu. Inakuwa haipendezi timu ya wazee kama wale kubaki nafasi ya tatu.
Nimefurahishwa na matokeo ya jana kwa sababu wale walikuwa wanatamba sana. Umeona nyinyi mnafunga magoli 6 lakini ana maana. Na sisi wenyewe tulikuwa tunaumia kwa sababu tukishinda 6 hatuna furaha na matokeo yetu.
Wao wajitambe wa nini, lakini ubingwa unakwenda Yanga African. Tunasema hivyo, wachezaji wetu ni wazuri, uongozi ni mzuri, kila kitu ni mzuri.
Ni mashabiki hawa Yanga jijini Dar es Salaam wakitamba baada ya timu yao kusalia kileleni wakitofautiana alama moja na mtani wao. Nikiripoti kutoka hapa Mabibo jijini Dar es Salaam, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports.
Na tunaungana na Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa kwenye hili double indicator, unaifahamu?
Hatari sana.
Haya, ligi ndio kama hivyo, mambo yanazidi kwenda, lakini stori kubwa iliyopo baina ya watani wa jadi Simba na Yanga ni nafasi ya juu pale kwenye msimamo wa ligi.
Na kabisa na meza imepinduka kwa siku ya jana baada ya Simba kukaa juu kwa muda mrefu kwa tofauti ya pointi moja. Sasa mambo yamegeukia upande wake.
Badilika.
Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni namna ambavyo gepu litaongezeka ili timu inayokaa juu iwe comfortable. Tunasema iwe na mazingira ambao wanasema wanajiamini sasa wanaweza wakakimbizana na mbio za ubingwa. Mechi ya 17, kumbuka tumebakiza mechi 13 tu. Sio nyingi sana. Yaani safari umbali wa safari uliopo kwa sasa ni mfupi kuliko walipotoka.
Ndio.
Which means tunaelekea sasa kwenye lile kumi la mwisho, kwa sababu makumi yako matatu kwenye mechi 30. Kumi la kwanza lilipita. Kumi la pili ndio ile ambapo pointi moja ilikuwa inakuwa trailed na timu hizi. Lakini kumi la mwisho ndio zile mechi 21 mpaka 30. Pale ndipo ambapo wanaotaka kushuka daraja wanakufaje na watu, lakini wana survive vipi? Lakini hapa juu ndipo mara nyingi panakuwa na pressure. Kwa hiyo ukitazama kwa jana kilichotokea na juzi Young Africans kupata ushindi, kinakuonyesha namna ambavyo kuelekea kwenye hili duru la mwisho ushindani utakuwa ni mkubwa kiasi gani. Japo Young Africans wameweza kujizatiti kwenye eneo la mabao ya kufunga. Angalia goal defense yao, wana mtaji mzuri sana, mabao 35 tofauti na mabao waliofunga ukitoa walioruhusu dhidi ya Simba, ambayo ndio kigezo cha kwanza. Kama itatokea mnamaliza msimu mmefungana pale juu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, tunaanza kwenye goal difference kabla ya vingine kufuata.
Wanaanzia hicho kwanza. Nafasi tano za chini pia na zenyewe tuzitazame wakati ligi hii ikiendelea.
Ya na of course Kagera Sugar leo amepata sare dhidi ya Singida Black Stars, wakavuna alama moja, imewapeleka mpaka nafasi ya 12, tofauti ya alama 6 na Ken Gold
Nafasi ya 15 alama 12.
ya alama 12. Imagine michezo 17, wastani wa alama 51, wamevuna 12. Lakini nilikuwa natazama kuanzia hapa kwa Pamba mpaka Namungo walipo, probably ukitazama hizi timu mbili hapa 13 na 14 ndio zinacheza playoff. Maana nafasi ya 13 14 ndio huwa zinaenda kucheza playoff kuangalia nani anabaki na anayedondoka anaenda kucheza tena playoff na championship. Kwa ukitazama Namungo bado hayuko katika rani nzuri. Kumbuka miongoni mwa michezo atakayekuwa nao hivi karibuni mitatu ijayo, mojawapo wako pia na Simba wao wakiwa nyumbani. Tanzania Prisons wamepanda kwa sababu jana walitoka kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Mashujaa. Unaotaka maana yake walikuwa na pointi 14, so far wameongeza 3, wamekuwa na pointi zao 17. Pamba pia wameongeza idadi ya points. Jana wameshinda dhidi ya Dodoma Jiji, wameweza kuvuna. Kwa hiyo unaweza ukaona timu ambazo zimefaidika na ile break na mabadiliko kidogo waliofanya kwenye vikosi vyao na kujiandaa kwa hili duru jipya. Nafikiri ni Pamba na Prison ambao wamepata ushindi kwa raundi yao ya 17.
Sawa, tukiwa tunaelekea kutazama mechi zinazofuata, lakini hapa tunajikita kwenye uongozi wa msimamo wa ligi. Mechi tano zijazo kwa Young Africans.
Yes. Ya mechi tano za Young Africans, Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT. Utakumbuka Young Africans mechi ya kwanza alishinda 2-0 pale Chamazi. Lakini dhidi ya KMC miongoni mwa pia mechi ambazo itafanyika kwenye uwanja ambao Yanga pia mara nyingi wanautumia kama uwanja wa nyumbani pale KMC. Lakini Yanga dhidi ya Singida Black Stars Mechi ambayo pia itakuwa ni tunasema nini ambacho Black Stars wanakuja nacho baada ya kupoteza 1-0 pale New Amaan Complex Zanzibar. Ukiziangalia hizi tatu za mwanzo unaweza ukaona ni Yanga ambaye alipata matokeo ya ushindi probably, lakini miongoni mwa mechi ambazo zinatarajiwa kuwa ngumu kwa maana ya mazingira nje ya Dar es Salaam. Kumbuka hizi zote tatu za hapa zitakuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Japo yuko mmoja tu ndio yuko nyumbani.
Moja iko nyumbani lakini ndani ya hali ya hewa ambayo wameizoea. Lakini dhidi ya Mashujaa, mahala ambapo Azam alikwama, alichukua alama 1, Simba alichukua alama 3, lakini dakika za mwisho kabisa za Steven Desse Mukwala. Dhidi ya Pamba Jiji, kwa nini hizi mechi wakati mwingine zinakuwa ngumu? Mashujaa alikuwa kwenye top 8, timu 8 za juu kwa muda mrefu sana. Tamani abaki pale ili kuweza kukwepa ule mkasi wa kushuka daraja. Pamba Jiji tumemuona katika hizi timu 5 ambazo zimepita, graphics iliyopita hapa, utaona Pamba Jiji yuko kwenye zile timu 5 za mwisho chini. Anatakiwa apambane, ndio msimu wake wa kwanza baada ya miaka takriban 23 kutokosekana.
Kweli.
Lakini mechi ambayo inatazamiwa inaweza ikaja kutengeneza sasa lile gap ama kutoa maamuzi ya msimu utakavyokuwa.
Ya nani kuwa bingwa
Yes, nafikiri ni hii ya Machi 8 ambayo dunia itakuwa inaadhimisha siku ya wanawake duniani.
ya watani wa jadi. Haya, kwa mpinzani wake Simba mechi 5 zijazo.
Na ya kwa Simba Sports, mechi ambayo ilifanyika Sokoine, bao la Shefondo Malone baada ya faulu nzuri, Simba alipata ushindi dhidi ya Prisons. This time watakuwa KMC Complex. Lakini dhidi ya Dodoma Jiji, Simba tena alipata ushindi ugenini dhidi ya Dodoma Jiji 1-0, Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty. Simba dhidi ya Namungo, kama unakumbuka, walishinda 3-0 hapa KMC Mwenge. Lakini Februari 24 inatazamwa kwa upana wake kwa sababu New Amaan Complex, Azam akiwa nyumbani alitumia uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, Simba alishinda 2-0, lakini hii pia ni mechi yenye maamuzi kabla ya Machi 8 kabisa, kwa sababu mara nyingi zinatarajiwa hizi timu ambazo ziko katika top 3 ya msimamo, tatu bora, huwa mara nyingi zinatengeneza pia maamuzi ya msimu utakavyokuwa.
Mzizima dabi hiyo.
Coastal Union dhidi ya Simba, mechi ambayo kwa Simba wataikumbuka ni mechi ambayo walidondosha alama 2 duru la kwanza, sare ya 2-2 KMC. Simba ametangulia, Coastal akasawazisha, na Coastal yuko kwenye kiwango bora sana chini ya Juma Mwambusi. Kwa baada ya hapa kutoka kwenye testi ngumu ya Coastal dhidi ya Azam, dhidi ya Namungo ugenini, sababu hapo watakuwa na safari mbili.
Kwenda kukutana na Mwananchi.
Safari ya Namungo Ruangwa, lakini safari ya Sheikh Amri Abeid. Baada ya hapo watakuwa wana mchezo dhidi ya watani wao, huku wakikumbuka kwamba mechi ya raundi ya kwanza walipoteza 1-0, lakini this time ni mechi ya kimaamuzi. Kwa hiyo tunatamani kama matokeo yao yataendelea kuwa ni ya kukimbizana kwenye hiyo pointi moja, huenda tukapata fainali katika ligi kuu. Mara nyingi tutapata fainali kwenye mechi za mtoano, hizi za knockout, FA, sijui CAF na kadhalika, lakini unaweza ukaipata fainali ndani ya ligi kuu.
Kwenye mechi.
Yes.
Sawa, kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii umetuandikia maoni ya namna gani kutokana na swali ambalo tulikuuliza kuhusiana na mwenendo huu wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa mchuano uliopo kati ya Yanga na Simba katika nafasi mbili za juu ligi kuu ya NBC, unaionaje dabi ya Kariakoo Machi 8? Tukianzia na ukurasa wetu wa Instagram, maoni yako. Nolasco Benadi anasema dabi ya Machi 8 naiona ikiwa na sare ya bila kufungana, lakini Albert Matthew anasema mechi itakuwa nzuri na ya ushindani kama waamuzi watazingatia sheria, mwisho atakayekuwa bora atashinda. Pia naona itakuwa na magoli mengi. Clever Vincent anasema moja kati ya mechi yenye ushindani sana ukizingatia Simba na Yanga ni tunu ya taifa letu, na sisi kama mashabiki macho ni Azam TV, wa kupigwa na apigwe tu. Ukurasa wa Facebook, maoni yako. Chata Black anasema dabi itakuwa nzuri sana iwapo msimamo utaendelea kuwa hivi, japo dabi haina mwenyewe yoyote anaweza akashinda, lakini asilimia kubwa Yanga anaweza kutetea ubingwa wake kwa sababu Simba naona bado anatengeneza kikosi. Vincent Kibona anasema itategemeana na matokeo ya mechi za hapa katikati, endapo kila timu itashinda mechi zake basi dabi itakuwa ya aina yake, hakuna timu itafunguka kizembe kukwepa kudondosha alama katika dabi ya Kariakoo. Yona Lamek anasema hiyo Siku ndiyo itaenda kuchagua, kwa maana Simba wana nafasi kubwa ya kushinda na kuchukua kikombe, ila Yanga ndio wako sehemu nzuri kwa sasa. Simba kazi ipo, mtatoboa kweli? Kariakoo Derby itaamua. Tukamilisha katika ukurasa wetu wa X, Geoffrey Peter anasema itakuwa mechi ngumu sana na kuna uwezekano atakayeshinda hiyo mechi atakuwa bingwa. Lakini Teke anasema kabla ya dabi Simba atapata matokeo mabovu hapa katikati, hivyo dabi itakuwa nyepesi sana kwa Yanga. Lakini Patrick Kaozi anasema huo mchezo tunaweza kushuhudia hadhi ya fainali aina yake. Bila shaka amegusia au amegonga msumari katika kile ambacho Muro amekisema hapa.
Kabisa, kama vile mawazo yamegongana, lakini ukiwatazama wengi kuna wanaovutia upande wao, kuna wanaozungumzia uhalisia wa football, kwa maana ya kama wataendelea kuwa na consistency ya matokeo, huenda mechi ya Machi 8 ikawa ni fainali moja kati ya fainali bora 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 ndani ya ligi, lakini itategemea na mwendelezo bora wa matokeo, kwa sababu inaweza kuwa dabi pia isiamue msimamo kama hapa katikati kwa kuna kudondosha point na mwingine akaendelea kukusanya pointi zake.
Kweli. Sawa. Sawa, nikushukuru sana Muro.
Asante Fatma.
Naam, Godlisten Muro huyo mchambuzi wa soka tukitazama kuhusiana na ligi kuu soka ya Tanzania bara. Huu ni Mshike Mshike. Naam, tunaendelea kuangazia taarifa zetu. Wagosi wa Kaya Coastal Union wameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya JKT Tanzania katika mwendelezo wa ligi kuu ambao mchezo umechezwa leo jioni uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu hizo na baadhi ya mashabiki waliokuwepo uwanjani wamezungumza.
Nilishaongea na wachezaji wangu kwamba mchezo wa leo mgumu, hasa ukizingatia tumetoka kwenye mapumziko ya ghafla na kurudi kwenye kujiandaa ghafla. Kwa hiyo kikubwa au kifupi, hatukuwa na maandalizi mazuri, ndio maana unaona hata rhythm ya timu haikuwa kama ile ilikuwa inaanza ku take over wakati ule. Lakini kikubwa na cha muhimu ni kwamba JKT timu nzuri. Mechi ya kwanza tumeweza kupoteza kwao na hatukuweza kukubali kwamba tuweze kupoteza mechi ya pili tena, na sisi tukihitaji kama nilivyosema mwanzo kwamba nafasi tuliyopo kama Coastal Union, kama Coast sio nafasi ya Coastal Union, tuko nafasi ya chini ambazo tunahitaji kabisa tutoke katika nafasi hiyo twende zaidi ambapo kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo angalau sasa tunaanza kuelekea kule, kinachotakiwa ni consistency, mwendelezo wa matokeo ndio utatusaidia zaidi ku maintain au kulinda nafasi yetu kule juu.
Tulilose concentration baada ya first half, tulikuwa kwenye hiyo kumiliki mpira vizuri, lakini tukaruhusu kwenye counter attack ambao wao walitufunga, lakini nafikiri tuli lose concentration ya defensive organization, tukawa tumeruhusu ile goli la kwanza. Second half tulirudi kuweza kupush zaidi kwa sababu tulikuwa tunatamani tutumie wide areas, lakini wali block, tukaamua tutumie katikati na tukaweza kupata lile goli. Mpaka kupata lile goli, naamini ndani ya dakika 10 tumeruhusu tena concentration kwa maana ya kuruhusu cross, na baada ya cross kuinuka yule mtu alikuwa hakuwa man marking eneo la box, hatukuwa kwenye organization nzuri ya defender mpaka tukawa tumepata ile goli, lakini bado kwa kuna time ya kuweza kuequalize na kuweza kupata goli lingine. Well, I think mpango haukuwa vizuri kwa maana ndio maana hatukupata matokeo, lakini jinsi ambavyo tulijipanga tungeweza kupata matokeo, ila ndani ufanyaji wa kazi haukuwa vile kwa 100%.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ambao first half JKT anaonekana kudominate mchezo. JKT anajulikana kwa namna ambavyo anapossess mpira na Coastal Union aliamua kukaa nyuma kuwasubiria na kuwashambulia kwenye counter attacks na aliweza kufaidika kwa goli hilo. Lakini pia kipindi cha pili Coastal Union alijaribu kuwazuia JKT kwenye maeneo mapana uwanja, na kufuatacho ni kwamba JKT wakaanza kutumia katikati, lakini Coastal Union ilikuwa vizuri kwenye eneo la ulinzi, lakini pia kwenye eneo la mbele waliweza kunufaika na mipira ya juu na mwisho wa siku wakaondoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya JKT, na Coastal Union sasa hivi anapanda mpaka nafasi ya 6 wakiwa na alama zao 21 kwenye NBC Premier League.
Tathmini yangu ni kwamba Coast wamecheza vizuri zaidi, japokuwa hawajazidiana sana, isipokuwa JKT lazima tuwasifu kwa sababu wana mbinu za kutafuta magoli ya rahisi, lakini Coastal Union wametumia ujuzi zaidi, yaani kama mwalimu alikuwa anasoma mchezo na anaendana na makosa ambayo anafanya JKT.
Ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya ushindani, na kadri tulivyokuwa tunaona hii inaonyesha ni jinsi gani pia Coastal wamejipanga kwa ajili ya kubakisha pointi 3 kwenye mechi ambayo wao walikuwa ni wenyeji. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu zetu zinakuwa na ushindani mzuri ambao kwa baadaye inakuwa inaleta ushindani wa ligi yenyewe, jinsi gani inaweza ikaleta mapambano mazuri.
Kivumbi kingine cha ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kimeshuhudiwa leo pale CCM Liti mkoani Singida kwa wenyeji Singida Black Stars kuambulia alama moja itokanayo na sare ya 2-2 na Kagera Sugar. Tujikumbushie kile ambacho mwandishi wetu alikizungumza na makocha wa pande zote mbili.
Sasa mchezo wa mpira wa miguu duniani kote huwa unakamilishwa na wale ambao wanalipa viingilio vyao kwenda kuwa miongoni mwa mashuhuda kwenye kile ambacho kinafanyika kwenye pitch ya mpira wa miguu. Na hapa uwanja wa Liti ambako tulikuwa tukishuhudia mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Kagera Sugar ambao umemalizika kwa sare ya goli 2-2. Sasa hivi niko na miongoni mwa mashabiki ambao walijitokeza hapa Liti kuja kuwa mashuhuda kwenye kile ambacho makocha David Ouma na kocha Melis Medo walikuwa wametuandalia kutuletea mezani, kuletea kwenye pitch ya mchezo huu, na hawa watakwenda kutuambia wameonaje mchezo hapa Liti na ni kipi ambacho wanakitarajia kwa timu yao. Hawa ni mashabiki wa Singida kwa mujibu wa mavazi ambao wamevaa hapa Liti. Mama, habari za sasa hivi bwana?
Habari za saizi salama.
Tuambie mechi ulionaje kati ya timu yako dhidi ya Kagera Sugar?
Kwanza kwa majina naitwa Zawadi Nyembea, mshabiki kindakindaki wa Black Star. Mechi kwa ujumla nilivyoiona kwa siku ya leo, mechi ilikuwa ni tough, ilikuwa ni ngumu. Kutokana na wapinzani wametoka kujeruhiwa na Yanga da Afrikani. Walikuwa wanakuja hapa Singida kucheza na Black Star watafute matokeo. Na sisi tulikuwa tunataka matokeo ili tupande juu. Imetokea tukatoka bila bila. Yaani matokeo ya 2-2. Kutokana na huu mchezo ulivyotokea 2-2, kuna mistake zilitokea ndogo ndogo tu katika Black Star. Lakini leo ushindi ulikuwepo kwa Black Star. Mistake za lazima ziwepo katika mchezo wa mpira. Kuna kushinda, kushindwa na kudraw.
Wewe umeridhika au sio?
Nimeridhika kuliko kufungwa, nimeridhika tumedraw, nimepata pointi 1 nikiwepo nyumbani kuliko kupoteza pointi 3 nyumbani. Nimepata pointi 1 mimi kama Zawadi Nyembea nimeridhika, nimepata pointi 1, nimesonga mbele, nasubiri michezo ijayo.
Asante sana.
Asante.
Mzee, naona mzee sura umekunja. Wewe haujaridhishwa na hiki ambacho timu yako imechukua dhidi ya Kagera Sugar?
Hapana, hapana, sijaikunja sura kwa sababu kwanza nilikuwa niko kwenye sehemu ya kidedea nashangilia kwa nguvu kwa sababu moja ya kushangilia kwa nguvu kwa sababu naipenda timu yangu Black Star la kwanza kwa sababu inafanya vizuri. Umeona, unajua kitu ambacho kinafanya vizuri lazima kiwe na ushabiki mkubwa. Mimi ni mtu ambao naipenda sana Black Star kwa sababu iko Singida. Singida tumepata timu ambayo ni nzuri. Kiukweli imebadilika. Hata ukiangalia kwenye wachezaji walivyo, usajili wake imesajili wachezaji wakubwa zaidi ambao sasa hata si wenyewe tunajivunia Singida kupata wachezaji wakubwa na sehemu ambao inatupandisha kama mkoa. Umeona? Hapa sasa hivi tunaanza kushindana na wale wakubwa ambao walikuwepo. Hapa akija uwanja huo hapa Liti, hamna mtu anayetoka.
Au sio?
Umeona? Hatoki mtu hapa. Kama wanavyosemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Hapa ndo hatoki mtu kwa Liti. Hivyo kaka.
Mzee wangu hapa, moja kati ya mambo ambayo mwenzako amezungumza hapa ni kuhusu baadhi ya maingizo mapya ambayo mmeyafanya kwenye kikosi chenu. Unahisi maingizo mapya na performance ya timu kwenye mechi ya kwanza mzunguko wa pili dhidi ya Kagera Sugar, unaona nafasi ya Singida kupush na kumaliza miongoni mwa timu za juu?
Na uhakika hiyo, uhakika huo ninao. Unajua leo wachezaji wamekaa muda mrefu, wageni ndio wameanza leo na mechi ndio imeanza leo. Kwa hiyo tusiwalaumu sana kwa sababu bado wengine hawajaendana vizuri. Kwa hiyo kimchezo wamecheza wageni, tumewaona Soa katupia goli ambaye tunamtegemea kafanya yake. Kwa hiyo mpira ni matokeo.
Naam, ni baadhi ya mashabiki wa Singida Black Stars wakizungumza na mwandishi wetu Aidan Mlimila mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo baina ya wenyeji na Kagera Sugar. Timu ya KMC baada ya kuchapwa magoli 2-0 na Azam FC katika mchezo wa ligi uliochezwa jana usiku uwanja wa Azam Complex Chamazi, sasa inaelekeza nguvu kwenye mchezo ujao dhidi ya Singida Black Stars ambao utachezwa tarehe 10 ya mwezi huu dhidi ya Singida katika uwanja wa KMC Complex. Ofisa habari wa timu hiyo Khalid Chukuchuku amezungumzia maandalizi yao.
Kwanza mchezo wetu dhidi ya Azam tumepoteza na tumeshasahau kila kitu kuhusu mchezo dhidi ya Azam. Sasa hivi focus ya club ni mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars siku ya Jumatatu. Kila kitu kimekaa vizuri, wachezaji wamepumzika leo siku moja. Baada hapo kesho watarejea mazoezini kwa ajili ya kufanya setup ya mchezo wetu dhidi ya Singida Black Stars. Tunafahamu Singida moja ya timu ambazo zimefanya vizuri sana kwenye duru la kwanza, lakini pia ni timu ambazo zipo katika top 4 this time. Kwa tunakwenda kwenye huu mchezo kwenda kukabiliana na mpinzani mgumu, lakini yote kwa yote haitunyimi haki ya sisi kwenda kupush kwa ajili ya kuweza kupata alama tatu. Uzuri Singida wanakuja katika dimba la nyumbani, na mechi ya kwanza walitufunga katika dimba lao la nyumbani kwa maana ya pale CCM Liti bao 2-1. Kwa this time wanakuja KMC Complex na mechi itakuwa saa 10 jioni. Mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni wanatakiwa waje kwa wingi katika dimba la KMC Complex kwa ajili ya kuja kutazama huu mchezo mzuri na wa kuvutia. Singida ni moja ya timu nzuri kama nilivyosema awali, lakini mwisho wa siku tunakwenda katika dimba la KMC Complex kwenda kupushi kwa ajili ya kuweza kupata alama tatu dhidi ya Singida Black Stars.
Timu ya Tabora United imeanza maandalizi ya kuivaa Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu ambao utachezwa tarehe 11 ya mwezi huu kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Mratibu wa timu hiyo Mrisho Gambo anasema wachezaji wote wana ari na morali kiafya kwa maana ya baada ya kupata ushindi huo wa jana dhidi ya Namungo, isipokuwa tu ni mchezaji mmoja. Wakati kwa upande wa ofisa habari wa Tabora United Christina Mwagala, yeye anatamba kwamba wanakwenda kuchukua alama tatu ugenini.
Tuendelea na maandalizi ya kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao utafanyika mjini Kagera Bukoba. Kwa kweli kwanza utakuwa mchezo mgumu, afu utakuwa mchezo mzuri kwa sababu kila timu imejiandaa. Kagera bado na wao wana struggle kupambana ili kujiweka sawa, na sisi tunahitaji kupata matokeo ili kwenda juu. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Kagera mchezo wake wa kwanza alifungwa na Yanga na sisi tukafungwa na Simba. Sisi tumecheza, tumepata matokeo dhidi ya Namungo, watakutana na sisi ambao tunahitaji matokeo kama vile wao wanavyohitaji matokeo. Timu nadhani wachezaji wote wako salama bin salimini, kasoro mchezaji mmoja ambaye ni Yakuba, bado anaendelea na matibabu. Ripoti ya daktari bado hatujapata, kwa hiyo daktari alisema kwanza apumzike, aendelee matibabu ndani ya wiki moja. Nadhani akimaliza atatupa ratiba yake, atapokuwa kashamaliza ataungana na timu wakati wote kuanzia hivi sasa. Lakini kwamba niwatoe hofu wapenzi na wananchi wa mkoa wa Tabora, timu hiyo ipo vizuri, naendelea na mazoezi na hakuna shida yoyote hadi hivi sasa. Na hamna majeruhi hata mchezaji hata mmoja.
Kila timu kwa dirisha dogo imetumia nafasi ya kufanya usajili kwa maana kusawazisha maeneo ambayo ulikuwa unaona labda kama ilikuwa ina changamoto. Kwa hiyo kwenye ishu ya usajili hilo sisi halituogopeshi kwa sababu hata sisi wenyewe pia tumesajili. Na kuna wengine wanaweza kuwa wamesajili wachezaji na wengine wamesajili line za simu. Lakini sisi Tabora tumesajili wachezaji wa maana, wachezaji ambao kila mtu sasa hivi anapata pressure, yani anaugulia maumivu akiwaza Tabora United kwa sababu tumesajili wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri. Nafikiri kila mtu ameona kwenye mechi dhidi ya Simba wamecheza vizuri. Maingizo mapya ambao tunamzungumzia goalkeeper Gianni Amonome, goalkeeper ambaye anadaka mpaka bonus ambazo timu zinaidiwa, lakini pia inadaka mpaka calculator, na Emmanuel Mwanonge, lakini Joseph Wakandanaho, Cedric Zemba ni maingizo mapya ambao tumefanya kuyafanya katika dirisha hili dogo, lakini pia kina Ramazani Chobwedo, Yasini Mustafa ni wachezaji ambao wameonyesha ule uwezo mkubwa katika mechi ambazo kocha amewaamini wameweza kucheza. Kwa hiyo ishu ya timu nyingine kusajili, wamesajili sawa, tumewaona, lakini hawawezi kufikia viwango vya wachezaji ambao si Tabora tumewasajili katika dirisha hili dogo.
Christina Mwagala, ofisa habari wa Tabora United, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Tutakaporejea, draw ya kupanga mechi za hatua 32 bora kombe la shirikisho la CRDB Bank yafanyika. Naam, karibu. Huu ni Mshikemshike, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Bodi ya Ligi Tanzania imekiri kuwepo kwa changamoto za kiuamuzi katika baadhi ya michezo ya ligi kuu soka NBC Tanzania bara na kuzua mijadala kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutoka kwa wadau mbalimbali wa michezo nchini. Hivyo wao kama wasimamizi wakuu wa ligi wanazifanyia kazi haraka ili kuwe na ushindani wa haki. Hayo yameelezwa na ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almasi Kasongo.
Mechi iliyopita baina ya Real Madrid na Espanyol, mechi ambayo nafikiri Madrid walipoteza goli moja. Baada ya ile mechi Madrid wameandika barua kwa La Liga, wameandika barua kwa serikali, nakala serikali wakilalamika Ni namna gani ambavyo waamuzi hawawatendei haki kwenye michezo yao ya ligi. Kwa hiyo unaweza ukapata picha timu kama Madrid, timu kubwa, timu ndio ambayo ina vikombe vingi kuliko timu yote duniani, lakini unaweza ukaona wenzetu wameendelea sana, mwamuzi anasaidiwa na vyombo vya kiteknolojia na vitu vya aina hii, lakini bado hawaishi kuwazungumza waamuzi kama ambavyo sisi tunavyowazungumza waamuzi. Nikijibu swali lako la msingi, yes, ukiniambia naridhishwa nitakwambia naridhishwa, lakini changamoto za uamuzi kama nilivyosema ziko duniani kote, lakini kwetu zinakuwa zaidi kwa sababu sisi waamuzi wetu wamebaki kutegemea uamuzi ule wa ubinadamu, wa jicho lao la uamuzi, hawana vyombo vya kiteknolojia vinavyowasaidia na vitu vya aina hii. Kwa hiyo unategemea mwamuzi wetu anapokosea anakuwa amekosea moja kwa moja, tofauti na wenzetu wana vyombo hivyo vya AR, wana goal line technology, wana hizo communication tools. Kwa hiyo wenzetu wanapokosea waamuzi wanapata fursa ya kurekebisha kwa sababu wana vyombo. Lakini changamoto sisi tuliyokuwa nayo ni kwamba waamuzi wetu wakikosea, kosa linabaki kuwa kosa, na baada ya mchezo inakuwa mijadala mingi na vitu vya aina hii. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikisema kwamba waamuzi wetu wanajitahidi, vijana wetu wanajitahidi. Changamoto kubwa kama ligi, changamoto kubwa kama taifa, kama nchi, tumebaki waamuzi wetu wanachezesha bila kusaidiwa na visaidizi hivyo vya kiteknolojia. Lakini eneo ambalo Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kushirikiana na kamati ya waamuzi wanalifanyia sana kazi kwa maana ya building capacity kwa waamuzi, kwa maana ya mafunzo yale, workshop nyingi. Ndio eneo ambalo tumekuwa na mafunzo mengi kuliko eneo lolote katika mpira wa miguu.
Mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya kandanda ya Tanzania Taifa Stars Dua Said ameeleza kufurahia namna timu za ligi kuu ya NBC zinavyoshindana katika michezo mbalimbali, hususan zile ambazo zinashika nafasi tano za juu, hivyo kutoa burudani ya kutosha kwa wadau na mashabiki wa soka.
Hii inasababishwa na viwango vikubwa vya timu ambayo wanaonesha pale uwanjani, na ndio maana hata tofauti ya pointi inakuwa ni ngumu kuachana kwa kiasi kikubwa. Kuna timu kama 4 au 5 zimejitenga, yani ukichukulia Simba, Yanga, Azam, Singida na kidogo wanakuja wale Tabora. Kwa hiyo timu zaidi ya 5 ambazo zimesajili vizuri na mimi naweza kusema pia zina makocha wazuri. Hata football unaiona uwanjani ikichezwa, na ndio maana sababu kubwa ya kuweza kuithamini ligi yetu na kuweza kufikia ligi kubwa katika Afrika namba 4 kutokana na uwezo wa vilabu. Na nisije kusahau kitu kikubwa, Azam TV ni wakubwa sana katika masuala ya soka la Kitanzania. Wao wameweza kuonyesha, wamevuka mipaka nje ya Tanzania na nchi za watu, na ndio maana hata sasa hivi wachezaji wetu wanapata kuuzwa kutokana na watu wanafuatilia ligi yetu. Kuna wachezaji wengi sasa hivi wako nje, wengine hawana majina, watu hawajui, lakini wakishasikia neno Tanzania katika ligi yetu ya Kitanzania, basi kuna vilabu vikubwa vinafuatilia. Na ndio maana kama juzi kocha wa Yanga akachukuliwa na wale Belouizdad, hakuweza hata kumudu Yanga kwa miezi 6 au 7 kutokana na viwango ambavyo timu wanaonesha. Kwa maana hiyo makocha pamoja na wachezaji watu wanafuatilia.
Shirikisho la mpira wa miguu kimataifa FIFA limefungia shirikisho la soka la Jamhuri ya Kongo FECOFOOT pamoja na chama cha soka nchini Pakistan PFF kushiriki mashindano yote ya michezo ya kimataifa kuanzia Februari 6 mwaka huu. Taarifa ya FIFA imesema uamuzi huo umekuja baada ya mamlaka za Kongo kuingilia shughuli za michezo ndani ya FECOFOOT, huku FIFA ikiweka wazi kwa adhabu hiyo itaondolewa endapo tu itarudishiwa mamlaka, kwa maana FECOFOOT yake kamili ya kiuongozi. Wakati kwa upande wa Pakistan yenyewe wamefungiwa kutokana na kushindwa kurekebisha katiba yao ili kuendana na matakwa ya FIFA, ikiwemo uwepo wa kamati huru ya uchaguzi ndani ya PFF. Naam, tukiendelea kutazama mengineyo tulionayo, draw ya kupanga mechi za raundi ya 32 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Imefanyika leo studio za Azam Media Limited na kushuhudia mabingwa watetezi Young Africans wakipangwa na wagosi wa kaya Coastal Union, huku mnyama Simba yakipangiwa TMA Stars na Azam FC ikipangwa dhidi ya Mbeya City. Tutazame sasa mechi hizo za hatua ya 32 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, na nikimwalika hapa tena mchambuzi wetu wa soka Godlisten Muro tuje kuangazia hili. Sasa kivumbi kimeanza kukolea.
Ya kabisa. Hatua ya 32 bora, timu takriban 32 kugombania kwenda kwenye 16. Cosmopolitan ya Dar es Salaam dhidi ya KMC. Lakini moja kati ya mechi ambazo zinahusisha vigogo ambao wanatoka kwenye ligi kuu ni hii ya Kagera Sugar na Namungo, lakini zingine ni za timu ambazo zinacheza katika madaraja mengine. Kiluvya United dhidi ya Pamba Jiji. Kiluvya, vijana hawa wa eneo la Kiluvya karibu na Kibamba, Kibaha pale, miongoni mwa timu ambazo ziko daraja la kwanza kwa maana championship na zinafanya vema.
Pwani
Lakini Polisi Tanzania dhidi ya Songea United, unazungumzia championship materials. Green Warriors watakumbukwa miongoni mwa nyakati ambazo ziliwahi kuwa bora ni pamoja na kuwaondoa vigogo mojawapo katika ligi yetu.
kwa Simba.
Tanzania Prisons dhidi ya Bigman, moja pia kati ya mechi bora kwa sababu Bigman ilikuja kama timu fulani ambayo haikuwa na jina kubwa hivyo, lakini championship wamekuwa na wakati mzuri so far.
Kuna mechi ya Mtibwa na Town Stars. Ukiutazama moto wa Mtibwa huko Championship.
Yes, wanaongoza ligi na wanakuonyesha wako desperate, wana shauku ya kurejea kwenye ligi kuu, wako kwenye moto wa juu kweli kweli, na tazama hata kwenye hatua 32 bora wameingia sio kwa bahati mbaya. Kila kitu unachokiona kwa Mtibwa ni uwekezaji. Wachezaji wengi ambao walishuka nao daraja msimu uliopita wamefanikiwa kuwabakiza na wakaongeza nguvu nyingine ambayo ukitazama wanaendelea kuwapa service nzuri sana so far kwenye championship, na sitaona ni surprise kuwaona wakirejea kwa kitu wanachokifanya kama watakuwa na mwendelezo wa matokeo. Kwa hiyo kwenye 32 bora kuwaona 16 bora inaweza isiwe surprise kwa sababu ya timu pia waliopangwa nayo.
Sawa. Sio story.
Yes.
Mechi zingine 8 hizo.
Ya JKT dhidi ya Biashara. Biashara itakumbukwa tu msimu huu playoff ya pili ya Tabora baada ya Tabora kuondolewa na JKT msimu uliopita kucheza na Biashara, lakini hali yao ya kiushindani tutaiona dhidi ya JKT. Tabora United dhidi ya Transit Camp, moja kati ya timu ambazo kwenye championship huwa zinaleta ushindani ni Transit Camp. Mashujaa na Geita inaweza isiwe ni fixture ambayo ni ngeni sana, kwa sababu Geita walikuwepo msimu uliopita na walikutana na Mashujaa wakati imepanda daraja msimu wake wa kwanza. Simba anacheza na TMA Stars kutoka Arusha, moja kati ya timu ambazo zimetengeneza wachezaji ambao msimu huu tumeona kwenye ligi kuu. Mmoja wapo ni Wilson Nangu. Wakati tunazungumza JKT na Biashara, JKT kuna center back Wilson Nangu ambaye alitoka TMA Stars. Inashika nafasi ya 5 kwenye championship so far dhidi ya Simba, miongoni mwa nyakati ambazo TMA watatakiwa watupe labda surprise ya ziada kwenye mchezo, lakini moja kati ya mechi nzuri. Azam dhidi ya Mbeya City katika zile timu 5 za juu za championship. Wakati unazungumza ubora wa Mtibwa msimu huu, Mbeya City wamo pia katika ile top 5 pamoja na TMA Stars.
Mbeya City hiyo.
Singida Black Stars dhidi ya Leo Tena. Leo Tena ni timu kutoka Bukoba, wanatoka wilaya ya Misenyi. Moja kati ya timu ambazo pia zimefanya vyema kuingia kwenye 32 bora. Lakini kuna fainali ya msimu 21-22 ambayo ilipigwa Sheikh Amri Abeid Kaluta ya Yanga dhidi ya Coastal, lakini si tu fainali ya 21-22.
Arusha.
Kumbuka hawa Young Africans na Coastal walicheza nusu fainali msimu uliopita wote. Coastal wakiondolewa na Azam pale uwanja wa CCM Kirumba, wakati Yanga alimtoa Ihefu pale Sheikh Amri Abeid, lakini wote walikuwa nne bora ya FA.
Na Yanga kimtoa IHF.
Kwa hiyo kama Coastal alimake top 4 msimu uliopita, leo mpaka hapa amesha make 32. Fountain Gate na Stand United, mechi nyingine bora pale Tanzanite kwa raha, na unaona Stand wameanza kuitengeneza timu yao taratibu kabisa.
Chama la wana wanataka irejee.
Na leo nimemwona mchezaji wao ambaye ametoka Stand amekwenda Kagera kwenye mechi ya Black Stars na Kagera, kwa maana ya Nolo, Halifa Nolo ambaye alifunga bao la pili Kwa Kagera Sugar anatoka Stand United, lakini chama lake litacheza na Fountain Gate.
Huu ni Mshikemshike, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike. Nyota wa mpira wa kikapu Jimmy Butler yeye amesema furaha yake imerejea tena baada ya kukamilisha uhamisho wake kutoka Miami Heat kwenda Golden State Warriors na kutambulishwa leo. Butler mwenye umri wa miaka 35 amezungumzia furaha hiyo kutokana na kusimamishwa mara tatu na Heat kutokana na kuchelewa ndege kwenda mazoezini na kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Anatua Warriors huku nyota Andrew Wiggins pamoja na Kyle Anderson wao wakielekea Miami Heat kama sehemu ya ukamilisho wa usajili huo. Lakini ameshiriki kwenye NBA All Stars mara sita, japo hajacheza ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA tangu Januari 21 mwaka huu. Tukirejea hapa nyumbani, kikosi cha Ceasiaa Queens kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Samora huko Iringa, tayari kuanza safari ya kuelekea Dodoma kucheza na Gates Program katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania Bara, mchezo ukipangwa kuchezwa Jumatatu ya juma lijalo. Mohamed Nyaulingo na taarifa ya kina.
Hii leo wamefanya mazoezi ya kimbinu zaidi katika uwanja wa Samora kabla ya kuanza safari ya kuelekea jijini Dodoma. Na kwa mujibu wa mwalimu anasema ya kwamba maeneo muhimu ambayo wameyafanyia kazi ni katika eneo la kiungo, lakini eneo la ushambuliaji ili kuhakikisha wanakwenda kung'amua mbinu za wapinzani wao Gates Program.
Ndio tumemaliza maandalizi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho kutwa kupambana na Gates Program. Kwa hiyo kwa namna kikosi nilivyokiandaa, ninaamini Gates Program ni timu nzuri na walimu wazuri, lakini yote kwa yote tunakwenda kushindana ili tuweze kupata matokeo machanya. Ya maandalizi yako vizuri, safari tunaondoka kesho alfajiri kuelekea Dodoma kwa ajili ya kucheza mchezo huo wa Gates Program. Mashabiki wa Iringa waendelee kutusapoti, waendelee kutusapoti, wanatupa nguvu ili tuweze kupambana, tuhakikishe tunairejesha timu top 4.
Kwa upande wao wachezaji wa kikosi hiki wanasema mchezo huo una umuhimu mkubwa kwao kwa ajili ya kupata alama tatu ili kuendelea kujiweka kwenye msimamo mzuri wa ligi kuu ya wanawake.
All I can say is that we're well prepared and we are in a good condition and ready for the match. Yeah, we call upon our fans to come and support us on 10th. It will be a Monday.
Bado tunaendelea, haturudi nyuma. Wembe ni ule ule, ni ushindi tu. Hiyo ndo siasia. Lakini mimi naamini timu yetu si mbovu, ilikuwa tu ni mambo madogo madogo. Kama hivi mazoezi yametuingia, tuko vizuri na wapinzani hatuwezi kuwadharau. Hakuna mtu yote anayedharau timu ya mtu mwingine.
Gates wataenda kufungwa kwa sababu inatarajia mwalimu atakao nini, wataenda kufanya nini uwanjani, kwamba wasikilize mwalimu anataka nini, nzeni wakitulia watapata matokeo mazuri. Naamini kwamba tutapata matokeo ya ushindi mkubwa sana.
Kilichosalia ni wachezaji kugeuza yale waliopewa kwenye uwanja wa mazoezi na kwenda kuwapa matokeo siku ya Jumatatu. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Na timu ya Kasulu FC yenye maskani yake mitaa ya Kasulu Ilala imetoa ubingwa wa mashindano ya Kimji baada ya kushinda magoli 4-1 dhidi ya Selu ya Ilala Bungoni, na ni katika mchezo wa fainali ambao umechezwa leo jioni uwanja wa Ilala Garden.
Mashindano haya yamesisimua wakazi wa Ilala, imefanya vijana tukakutane pamoja, imeleta burudani kama mwenyewe unavyoiona. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Diwani kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuandaa mashindano haya. Na wito wangu ni kuwapa nguvu watu kama hao ambao wanaandaa, kuwasaidia, kuomba wadhamini makampuni mbalimbali yaone kwamba wana jukumu la kusaidia michezo kama hii. Kwa michezo ina create ajira. Unajua michezo ni gharama kuandaa. Kuna zawadi, kuna posha marefali na kadhalika. Yote mtu mmoja hawezi kufanya peke yake bila kupata mashirika ama kampuni za kusaidia. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa kampuni mbalimbali zitoe jicho kwenye michezo.
Kwa hili niloliona limekuwa ni jambo kubwa sana, hasa wanaoanzisha michezo kama hii wana haja ya kujifunza mno. Hapa Ilala kimetokea kitu cha kipekee yake, kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Naamini watu waliokaa enzi za Nyerere, toka Nyerere ameanzisha mji huu, Ilala haijawahi kutokea. Bonge la fainali, tuna enjoy, tunaona burudani.
Vipaji viko vizuri, kuna kila aina burudani. Kwa hiyo niseme wamejipanga vizuri, nimpe pongezi kubwa Bwana Kimji, amefanya jambo kubwa, nimpe pongezi kubwa. Lakini pia Mheshimiwa mbunge na naibu spika Mheshimiwa Zungu kafanya jambo kubwa, kama tunaona michezo inaendelea vizuri, lakini umati wa watu ukiona wanakufuata ina maana wewe ni mtu wa watu.
Tumshukuru na tumpongeze sana kaka yetu Mheshimiwa Diwani Saadi Kimji kwa kuandaa mashindano haya kwa vijana. Kwanza yanawapa moyo kwa zawadi zitakazotolewa leo kwa mshindi wa kwanza mpaka wa pili. Naamini atakapoandaliwa mashindano mengine vijana watafanya vizuri zaidi.
Kwanza nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana wenzangu wa Azam Media kwa namna ambavyo mmenipa ushirikiano tangu mwanzo wa mashindano haya mpaka leo tunahitimisha kwa maana ya mchezo wa fainali. Kama unavyosema ndugu mwandishi, mashindano kwa maana ya mechi ya kwanza tangu tarehe 27 mwezi wa 12 mpaka leo tarehe 7 mwezi wa pili, mashindano haya yamekuwa kivutio kwa watu wengi, wakazi wa kata Ilala, wakazi wa wilaya Ilala na mkoa Dar es Salaam kwa ujumla. Na kama unavyoona watu wameitikia wito kwa ajili ya kuja kuangalia fainali, na fainali ni kali kweli kweli. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba leo tunakamilisha huu mchezo wa mpira wa miguu. Lakini mara baada ya mchezo wa miguu, kwa kuwa mimi mwana michezo, na ninapozungumzia mwana michezo si tu mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana ya michezo yote kwa ujumla, nimekusudia kuanzisha mchezo wa boxing katika kata yetu ya Ilala muda sio mrefu kuanzia sasa. Lakini mara baada ya mchezo wa boxer, basi tunafikiria namna ya kuandaa aidha netball au mpira kati kwa ajili ya wakina mama.
Na tumekamilisha Mshikemshike leo. Ni kukumbusha miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africa wafurahia sare ya watani wao wa jadi. Bodi ya Ligi Tanzania yaahidi kufanyia kazi changamoto ya waamuzi ligi kuu. Kushukuru kwa muda wote ambao tumeungana sote hapa katika Mshikemshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikayo, tukutakia usiku mwema.